Kwa heshima na taadhima, tafadhali pokea taarifa hii fupi kuhusu taasisi ya Al Jazeera Islamic Center. Kwanza, uasisi na makao makuu ya taasisi. Taasisi ya Al Jazeera Islamic Center ilianzishwa rasmi mwaka 1993 na hadi leo imefikisha miaka 32 katika utendaji wake wa kazi. Makao makuu ya taasisi hii yapo katika mkoa wa Mwanza, hapa hapa nchini Tanzania. Mbili, shughuli na huduma za taasisi. Taasisi imejikita zaidi katika kazi za kidawa na huduma za kijamii kama ifuatavyo. Mosi, ujenzi wa misikiti na usimamizi wa shughuli zake. Pili, ujenzi na uendeshaji wa vyuo vya kidini kwa maana ya mahdi katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Tatu, kudhamini masomo ya watoto yatima katika baadhi ya shule nchini na kuwahifadhi katika makao maalum yaliyoandaliwa na taasisi yenyewe. Nne, kuwatafutia vijana fursa za masomo nje ya nchi kwa manufaa yao binafsi na jamii inayowazunguka. Tano, kuendesha makongamano na semina za dini, za elimu ya dini, makongamano ya amani, maadili, usalama, afya na ujasiriamali. Sita, kutoa huduma za matibabu ya kawaida na yale ya kibingwa kupitia kambi za afya, hasa katika maeneo yenye uhitaji mkubwa wa huduma za afya. Saba, kugawa sadaka ya nyama ya adha na futari katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nane, kutoa mavazi kwa wanawake, wanamume na watoto bila malipo yoyote. Tisa, kuchimba visima vya maji safi salama kwa matumizi ya jamii. Eneo la tatu ni mahusiano ya taasisi na mashirika mengine. Taasisi ya Al Jazeera Islamic Center imejenga na kuendeleza mahusiano mema kwa muda wake wote wa utendaji wake na maeneo mbalimbali. Eneo la kwanza, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbili, taasisi mama kwa maana Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Tatu, Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania. Nne, JASUTA. Tano, taasisi nyingine mbalimbali za kidini kwa lengo la kudumisha mshikamano, maendeleo na amani katika taifa letu. Eneo la nne ni ukumbusho na nasaha. Tunawakumbusha na kuwahimiza wote watakaopokea nakala hizi tukufu za Qur'an kuzihifadhi na kuzitumia kwa usahihi kwa ajili ya kuwaongoza wao na jamii zao. Qur'ani ni nuru ya maisha na dira ya jamii. Sisi sote tunapaswa kujiona kuwa ni mawakala wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mabalozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jamii zetu. Mwisho, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ambariki mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wageni wote waliohudhuria katika hafla hii muhimu. Aidha, tunaliombea amani na utulivu taifa letu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, Allah amhifadhi, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum. Imeandaliwa, imetolewa na uongozi wa taasisi ya Al Jazeera Islamic Center Mwanza, Tanzania. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumesikia kuhusu taasisi Al Jazeera, kazi zake za kielimu, za kijamii ambazo zinazifanya, afya na mambo mengine. Hivi sasa inshallah nitamkaribisha mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'an Tukufu Tanzania, Sheikh Uthman Ali Kaporo, aweze kuzungumzia swala hili zima, utaratibu wake, lakini nini jumuiya inafanya. Walana maa Sheikh Uthman Ali Kaporo, Rais Jamiyat Al-Khairiyya Tahfidh Al-Quran Al-Karim, يلقي كلمة عن الجمعية وحول ترتيب برنامج توزيع هذه المصاحف.
Alhamdulillahi alladhi anzala alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, wassalatu wassalam ala man ba'athahu Allahu rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ayuha alhudhur, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yasurruni wa yusharrifani fi hadha al-yawm al-mubarak an usharikakum farhatana fi hafli tadshini tawzi'i al-masahif al-sharifa fi mukhtalaf anha'i Tanzania fi itari mashru'in 'azim tatajalla fihi ma'ani ar-rahmati wal-ihsan wa tushimu fihi ayadi bayda min biladi al-haramain al-sharifain ila rubu'i Ifriqiya, yahmiluna fi qulubihim hubb al-Qur'an wa nashri nurihi fi kulli makan fi anha'i al-alam. Wa bihadhihi al-munasabati al-karima ataqaddamu bijazili ash-shukri wal-imtinan liwafduna az-za'ir min al-mamlakati al-arabiyyati as-saudiyyah wa li jam'iyyati al-inayati bil-mushaf al-sharif ala da'miha al-karim lihadha al-mashru' al-mubarak alladhi satamtaddu atharuhu ila qura wal marakiz wal madaris wal masajid, fayan'amu an-nasu bikalamillah wa yatarabba alayhi jilun qur'aniyyun mubarak. Kama la yafutani an u'abbira an 'azimi shukrina wa taqdirina limarkazi al-Jazira fi Tanzania ala dawrihim al-mihwari fi tansiqi wa tawzi'i wal mutaba'a wa hirsihim ala isali al-mushaf al-sharif ila mustahaqihi bi amanati wa ihtiraf. Wa innana fi al-jam'iyyati al-khairiyya li tahfidh al-Qur'an al-Karim bi Tanzania nu'akkidu iltizamana al-kamil bi khidmati hadha al-mashru' liyasila kullu mushafin ila man yastahiquhu wa tarfa'u bihi rayat al-Qur'an fi watanina al-aziz. Nas'alu Allah an yubarika fi al-juhudi wa an yaktuba al-ajra likulli man sahama fi hadha al-amal al-jalil, saghiran kana au kabiran, wa an yaj'ala hadha al-amal khalisan liwajhihi al-karim subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, baada ya utangulizi mfupi wa jambo letu hili, tuwashukuru sana ugeni wetu huu uliokuwepo unaoongozwa na Abu Anas Sheikh Abdurrahman Zuraiq kutoka Mamlakatul Arabia Saudia. Tunawashukuru sana kuweza kuja na mubadara huu wa aina yake katika nchi yetu. Nadhani hii itakuwa ni sampo mpya, ni jambo ambalo halijawahi kutokea katika nchi yetu kwa kiwango ambacho kilichokuwa kimefika. Kwa orodha ya misahafu tuliyokuwa nayo inafikia 200,000 na kitu. Hii ni awamu ya kwanza, na inshallah kama tutaigawa vizuri na tutaenda vizuri, tutaondoa kabisa ufakiri wa misahafu katika nchi yetu ya Tanzania. Tunawashukuru sana ndugu zetu kwa mubadara huu tayyiba, na Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri katika kufanikisha jambo hili ambalo lilokuwa zuri kabisa. Katika hili sisi tutoe maneno mawili tu. Neno la kwanza, ili jambo ni adhimu, kama alivyotangulia kusema pacha wangu wa Al Jazeera, tunatakiwa misahafu hii tuitumie katika hali inayostahiki, katika malengo yanayotakiwa, kwa sababu kheri siku zote huzaa kheri, lakini kheri ikiendeshwa kinyume, ile kheri inaweza ikakatika, na kumbe sababu ya kuikata ile kheri tunaweza tukawa sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie tuitekelezee haki yake hii Qur'ani, ikasomwe, isiwekwe katika makabati, tukawasomeshe watoto wetu, tukawahimize mabinti zetu waisome na waihifadhi Qur'ani ili waiingize Katika utaratibu wa maisha yao ya kila siku. Hili ni jambo adhimu, tunatakiwa sisi tuliokuja hapa tulichukue katika mwiko wake. Lakini la pili, ndugu zanguni katika imani, sisi ni Waislamu na uongozi wetu ni Qur'ani al-Karim. Ndugu zetu zaidi ya kutupa sisi Qur'ani, wanatoa ishara muhimu ya kuona umuhimu ya watu kushikamana na Qur'ani tukufu. Mafanikio yetu yanadondoka kwa kuiacha Qur'ani tukufu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Muda mchache tu tumewatangazia Waislamu, njooni mje kuchukua msahafu. Kwa muda wa siku mbili mmefika kwa kiwango hiki. Hii ni kuonyesha kwamba mmeshikamana na mna mapenzi na Qur'ani tukufu. Naomba ndugu zanguni, haya mambo tuyaweke katika nafsi yetu, katika utendaji wetu wa kila siku. Qur'ani ndiyo dira yetu, Qur'ani ndiyo mafanikio yetu, Qur'ani ndiyo kila kitu katika maisha yetu. Haya hayawezi kuwa kama sisi wenyewe hatukuitamathali Qur'ani katika matendo yetu na akhlaqi zetu za kila siku, kama alivyokuwa mtume watu, kana khulquhu alquran. Na sisi tabia zetu ziwe Qur'ani, tabia za watoto wetu ziwe Qur'ani, tabia za wake zetu ziwe Qur'ani. Na huu ndiyo mafanikio makubwa ambayo tutakokuwa tumeyapata, anayoyapenda Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ndiyo kila kitu. Nisisahau kwa kumalizia la mwisho kabisa, Qur'ani ni amani. Qur'ani ni amani, kwa sababu Qur'ani ndio iliyokuja na Uislamu. Na Uislamu jina lenyewe Uislamu, al-Islamu ni amani, al-istislam ni amani. Na msisahau tunaingia katika jambo kubwa hili tunalokwenda nalo kinchi. Nyinyi ndio wadau wa kuweza kuihakikisha amani na kuwepo katika nchi yetu. Tusikubali kuviona viroboto au vitu visivyoeleweka wanataka kuichafua amani yetu. Situpo hapa hivi sasa. Laiti kama si amani tusingekuwa hapa. Amani ni tunu katupa Mwenyezi Mungu wa Tanzania. Kwa hiyo kila tutakavyoitunza amani yetu ndivyo ambavyo manufaa na furaha itakuwa kubwa zaidi na zaidi na zaidi. Na Qur'ani ndiyo amani yenyewe. Tunapewa nyenzo ya kwenda kuitangaza amani. Tunapewa nyembo ya kuilinda amani yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu sana kwa kutumia Qur'ani ili Mwenyezi Mungu aiweke amani yetu ikae katika sura ambayo ilikuwa nzuri. Mwenyezi Mungu auwafikishe huu uchaguzi unaopita upite kwa usalama, upite kwa usalama na amani, upite vizuri kabisa, tupate viongozi waliokuwa wako vizuri ambao watakaoweza kutuongoza katika sura ambayo ilikuwa nzuri. Amuhifadhi mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na timu yake ambayo atakayokuwa nayo, ili wailinde amani yetu vizuri, tuweze kufanikiwa katika maisha yetu ya kila siku. Natoa angalizo moja. Hii tunayoifanya hapa ni uzinduzi, sio ugawaji. Huu ni uzinduzi, sio ugawaji. Hapa hatuwezi tukagawa misahafu yote 160,000 au 260,000 hapa, haiwezekani. Lakini huu ni uzinduzi. Lakini kila aliyekuja hapa ataondoka na kitu katika Qur'an. Fomu mlizoziandika hizo tutakwenda kukaa tukaangalia, na kila mmoja kile alichokuwa kiomba tutaangalia na nguvu ya misahafu itakayokuwa. Inshallah ndani ya wiki moja tutawatangazieni kama tulivyowatangazieni wapi tutakutana tuweze kugawana misahafu hii kwa kiwango kinachohitajika inshallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kila la kheri, atupe baraka na mafanikio, awasaidie ndugu zetu hawa ambao wanaotoka mbali kabisa huko, leo wanakuja kuwasaidia Watanzania, tena anawasaidia jambo kubwa, jambo la Qur'ani tukufu. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunao katika wageni wetu hapa shekhe wetu Abu Anas Abdurrahman Zureik, yeye ndio kiongozi shekhe pale, lakini katika ujumbe wake yuko Abu Abdul Bari, yupo Abu Ahmadi, yupo Shekhe Yusufu, na yuko Shekhe Abu Abdul Aziz. Hawa watu wametoka katika ardhul Haramaini. Mwenyezi Mungu awajalie kazi yao waimalize kwa usalama, mizunguko yao ipite kwa usalama, wafanikiwe katika kazi yao, warudi salama salimini katika miji yao. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada hadhihi alkalima al'an narju li fadilati shaykhuna aljalil Abu Anas Sheikh Abdurrahman Zuraiq ay yatafadala bilkalima litanzania. Huna mawjudu yani qadatul muassasati alislamia almawjuda fi Tanzania, wa mawjuda yani alaimma min mukhtalaf alanha'i Tanzania, wa mawjudu kaman madaris alislamia alladhina ta'tani bilquran alkarim. A'dha madaris alislamia mawjuduna huna, ja'u kulluhum liyastalimu almasahif.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان المبارك وألف بين قلوبنا وجعلنا من خدمة القرآن كتابه الجليل. ما اجتمعنا إلا لأجل كتاب الله، وما اجتمعنا إلا لنصرة دين الله جل في علاه ولنصرة سنة نبيه صلى الله عليه وسلم. الله تبارك وتعالى يقول في كتابه، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. القرآن نزل للتعبد والتدبر والتفكر والتلاوة. القرآن يرفع الإيمان في القلوب. القرآن يحتاج منا إلى عمل نتلوه كما أنزل ونعمل بما أمرنا الله به ورسوله صلى الله عليه وسلم في حياتنا، في أعمالنا، في أخلاقنا، في تعاملاتنا مع الناس، حتى مع غير المسلمين. الله جل وعلا أرسل رسوله محمد صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين وليس للمسلمين، للعالمين أجمعين. فمن اتبع الرسول صلى الله عليه وسلم فقد دخل في هذه الرحمة. نحن سعداء، أنا وإخوة المشايخ من بلاد الحرمين الشريفين، أن شرفنا الله تبارك وتعالى بالاجتماع واللقاء مع أخوة أفاضل لنا في هذه الدولة المباركة، نكون شركاء في نشر كتاب الله وفي تدارسه وتعلمه وتعليمه، وهذا والله من أعظم الشرف ومن أعظم الفضل، ويحتاج منا إلى الجهد العظيم وإلى الصبر والمصابرة وإلى الثبات على هذه الأعمال وعلى ما شرفنا الله به. ويحتاج منا إلى مراجعة أنفسنا، نراجع إخلاصنا، هل نحن نعمل لله؟ هل نعمل بما أمرنا به الله تبارك وتعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم؟ إن كان كذلك فالحمد لله، وإن كان لدينا شيء من الخلل في النية أو في الإخلاص أو في العمل فنحتاج إلى المراجعة وإلى التدقيق وإلى الاستغفار والتوبة، لعل الله جل وعلا كما شرفنا بهذه الأعمال في الدنيا أن يشرفنا جل في علاه برضوانه وبمغفرته، وبأن يجمعنا برسولنا صلى الله عليه وسلم في الفردوس الأعلى من الجنة. إخوتي الكرام، المحسنون والمساهمون والمتبرعون من بلاد الحرمين ما ساهموا في نشر كتاب الله إلا ابتغاء الفضل والأجر من الله تبارك وتعالى، وقد أوصلوا أمانتهم إليكم، وها أنتم تمثلون كافة المؤسسات الخيرية والجمعيات واللجان والأئمة والمساجد والدعاة وطلاب العلم والهيئات العلمية في تنزانيا. ونرجو من الله جل وعلا كما وصلتكم هذه الأمانة من كتاب الله أن توصلوها إلى مستحقيها بدون تقصير وبدون مجاملة وبدون تأخير. أسأل الله أن يكتب لكم الأجور وأن يغفر لي ولكم ولجميع الحضور، وأن يجعلنا وإياكم من أوليائه الصالحين المصلحين المحسنين. سعداء جدا بلقائكم وفرحون بالاجتماع بكم، وهذه من أعظم شمائل الإسلام. الله جل وعلا أرسل رسوله ليجمع كلمة الناس ويجمع الناس على كتابه جل في علاه وعلى سنة رسوله. وأعظم ما يحرص عليه الإسلام هو تأليف القلوب وجمع النفوس. فالإسلام دين الاجتماع، وألف بين قلوبكم لو بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بينهم. فالحمد لله الذي ألف بيننا وبينكم وبين جميع المسلمين. ونسأل الله الكريم رب العرش الكريم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يبارك في أقوالنا وأعمالنا وجهودنا، وأن يرزقنا وإياكم الإخلاص في القول والعمل. وجزاكم الله خيرا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا.
مشايخ ضيوفنا الأفاضل الذين قطعتم شوطا واسعا من بلاد الحرمين، أفاضل مشايخ الموجودين في هذا الحفل، ومعشر الأئمة والخطباء ومعلم مدارس القرآن الكريم وكل الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقيقة أصالة عن نفسي وعن هيئة العلماء المسلمين في تنزانيا، ما زلت ولا أزال أتقدم بالشكر إلى الله سبحانه وتعالى على توفيقه لنا وكوننا نحن متواجدين في هذا الحفل، الحفل المبارك. كما أنني أيضا أتقدم بالشكر الجزيل لضيوفنا الكرام الذين جاءوا من هذه البلاد، بلاد الحرمين، بهذه النعم العظيمة، نعمة توزيع كتاب الله في هذا المجتمع التنزاني. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك فيهم ويبارك عملهم ويسدد خطاهم ويعيدهم إلى بلادهم سالمين غانمين. Ndugu zangu, niseme kwa ufupi sana kwamba tumeshuhudia sote hapa ndugu zetu wageni wametoka mbali, wametoka miji ya Haramain, Mamlakatul Arabiyya Saudia, wamekuja na kheri kubwa sana kwetu sisi. Ni kheri kubwa kuliko kheri zote unazozijua wewe. Jumuiyatul Inaya bil Mushaf Sharif, mashekhe wakiwa ni miongoni mwa hao viongozi, wamekuja na kheri kubwa ya kutugaia misahafu, na mkubwa zaidi muhimu la kuzingatia kwetu sisi katika swala hili tulipe uzito wake, kwa sababu al-inaya bil mushaf sharif kwanza ni wajibu ala kulli muslim, ni wajibu wa kila Muislamu kuhakikisha anashughulika na masala mazima ya kuhifadhi Qur'an. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika kufanya hivyo kuna kitu ambacho ni kwanza ni taadhim likalamillah. Ukifanya hivyo maana yake unatukuza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema wa man yu'azzim hurumati llahi fahuwa khairun lahu inda rabbi, Haji 30. Yoyote anayehifadhi vitu vinavyoheshimika vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuhifadhi msahafu ni kuhifadhi vitu vilivyotukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kheri ya mtu anayefanya hivyo mbele ya Mola wake. Lakini vile vile kingine nikumbushe tutoke nacho ni kwamba katika inaya bil mushaf sharif ni kwamba kuna alhifadh ala risalati alislam. Ndani yake tutakuwa tunahifadhi ule ujumbe wa Kiislamu. Ujumbe wa Kiislamu wote Takmunu, umo ndani ya ile Qur'ani yenyewe na musahafu yenyewe, ndio kuna ujumbe wa Uislamu huko mle ndani. Sasa kama unashughulishwa na kuhifadhi Qur'an, maana yake wewe huko katika hifadhi ala risalati alislam, ni jambo muhimu kweli kweli. Lakini jambo lingine tena katika kuhifadhi Qur'an, katika kuwa na inaya bil mushafu sharif, maana yake ni wewe unafanya iqtida, taktadi bisalafi salih. Wote mnafahamu kwamba salafuna salih ni jinsi gani walivyokuwa na inaya ya hali ya juu ya Qur'an. Matukio ya sira mnafahamu, wakati Qur'ani inasomwa kwa makosa na kwa mabishano, maswahaba hao waliamua chini ya uongozi wa Khalifa Uthman bin Affan kuwakusanya watu katika mashafun wahid, qiraa moja. Kwa sababu gani? Yote hiyo ni katika inaya na kuangalia kwamba mushafu unafanyiwa inaya, unaangaliwa na unachungwa kweli kweli, ili kulinda ile umoja na nguvu ya Kiislamu. Lakini vile vile katika inaya bil mushafu sharif ni himayatu lahu minal imtihan, katika kuudhalilisha, usidogeshwe. Msahafu hautakiwi udogeshwe, msahafu upewe hadhi zake, uwekwe sehemu stahiki, uangaliwe nafasi yake, uwekwe katika nafasi yake. Lakini hayo mambo yote hayo yanatakiwa kwa mtu ambaye anafahamu uzito wa jambo lenyewe na anafahamu uzito wa msahafu. Lakini kuna adabu zake. Maneno yangu machache sana, tuwe na adabu katika hafla kama hii, itukumbushe adabu za kuhifadhi au za kushughulika na msahafu. Miongoni mwa adabu hizo kwanza ni at-tahara inda masi. Hii wameafikiana jumhuri ulama, la yamassuhu illa almutahharun. Msahafu upewe hadhi zake. Kuwa na msahafu maana yake unafundishwa usafi, unafundishwa usafi. Uwe ni tahir wakati wa kuwa na msahafu, uwe ni tahir wakati unafanya shughuli za msahafu. Ni jambo muhimu kweli kweli. Lakini vile vile jambo lingine tunafundishwa katika mushafu ni ile umuhimu wa taamulu bihi, namna gani ya wewe kuwa na taamuli na msahafu. Katika taamuli na msahafu kuna mambo mengi ambayo inatakiwa wewe utaamali na msahafu. Kwanza unajengewa tabia ya kusoma tilawa, tabia ya tilawatul mushaf, tilawatul Quran. Na kusoma Quran inakujengea hifdhul Quran, huja uhifadhi Quran. Baada hapo inakupeleka katika tadabbur maanihi, kuzingatia maana ya Quran. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Lakini vile vile inapelekea katika alamalu bima fihi, kuyafanyia kazi yaliyomo ndani ya Quran. Baada ya hapo sasa annashru au ad-da'wa ilaihi lighairihim, na wengine nao waje wapewe na walinganiwe katika kufahamu maana ya Quran. Haya ni mambo ambayo shughuli yetu ya leo ya hafla hii inatukumbusha mambo muhimu sana ambayo mashekhe zetu hawa al-afadhil wamefanya juhudi hiyo ya kutulazimisha sasa tuwe karibu na mushaf, tuwe karibu na Qur'an, ili faida zote ambazo tarajiwa kuzipata ndani ya Qur'ani tuzipate kwa kuwa na mushafu katika eneo kubwa sana, katika madarisi yetu, misikiti yetu, majumba zetu, baba zetu, mama zetu, dada zetu, wake zetu, kwa wanawake waume zao na kadhalika. Hili ni swala muhimu sana. Mimi sipendi nirefushe, isipokuwa niwashukuru sana ndugu zangu hawa ambao waliokuja, na nimewashukuru mwanzoni katika lugha yao kwamba wametufanyia jambo kubwa sana, ni jambo adhimu, na sisi kama lilivyokuwa adhimu, na sisi tulipokee vile vile katika ule uadhimu ukubwa wenyewe. Umeeleweka vizuri? Nadhani jambo zuri inshallah. Na baada ya kusema hivyo niseme sasa inshallah, kwa niaba ya haya ninalizindua rasmi huu ugawaji wa misahafu katika nchi yetu. Wajazakumullahu khaira, aqulu ma tasmaun, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.